Chakula cha kimapepo akisaidii. Harusi ya kimapepo inakutoa kwa uhusiano wa mume wako. Manake umefanya na mtu harusi usiku kilala. Nimeona nikivalishwa pete na mwanaume mwingine ako na rasta. Mwanangu, ndoa yako imeenda. Umeona usiku ukivalishwa harusi kwa sherehe pete na mwanaume wa rasta, huyu mume huyu mshako sana, hata kama ijaanza saa hiyo asubuhi, wait, mutavurugana na mutaachana, kwa sababu ile pete ya usiku kwa ndoto sio pete, ni pete ambayo inaharibu uhusiano wako na mume wako. Binti yeyote ambaye anavalisha pete na hajawahi olewa, harusi yako hakuna, ndoa hakuna, uhusiano na mume hakuna. Kila mwanaume unamwona shetani. Mimi nawafundisha vizuri, ningeketi kama wewe tu ningekaa macho. Mpe Yesu makofi. So kuna watu wako na ujauzito na anapewa jina kwa ndoto, na ile jina ni sawa na jina la nyanyako ambaye alipigwa na mob akauawa, ni mchawi. Na unasema nimeona mamangu amenipa jina la mtoto huyu kwa tumbo. Haina shida. Utakapochukua hiyo jina pap, usifurahie cha kimapepo. Huyo msichana utakapomzaa akifika umri ya msichana atakimbia mapema usiku, mapema sana, manake there is power in that name. Kuna wengine bwanake alikufa kitambo na anaona sura ya bwanake amekuja, bwanake amerudi tena. Ukiamuka unaambia majirani, nimeona dadi alirudi, bwanake alikuja, alikuwa na huzuni. Na unauliza alikwambia nini? Aliniambia atakuingia kwa nyumba yake, nikamruhusu akaingia. Alafu alipoingia tumelala na yeye, hata tukafanya tendo cha ndoa na akaenda. Mwanangu, uko hatarini na maisha. Unafanya tendo la ndoa na bwanako aliyekufa na unaamuka na unafurahia bwanako alikutembelea. Hey, Kisii, Jaluo, Kipsigis, Nandi, tuokoke.